Kunyesha asubuhi ilivyokuwa kubwa kabisa, moyoni tukaanza kuwaza tukemee au tushukuru, lakini neno la Mungu lilikuja moyoni ya kwamba yote haya ni kwa mapenzi ya Mungu. Na baada ya dakika chache nikaona mvua imekata, na baadaye wakati wa tafakari nikagundua moyoni mwangu ya kwamba anga ni mali ya Mungu, ardhi ni mali ya Mungu. Na ukiona mvua imenyesha asubuhi, kwa mkulima anaelewa nafasi yake. Hakuna msimu unaoanza wa kilimo bila mvua kunyesha. Lakini kwa sisi wana maombi tunajua hapo ndipo ambapo udongo unaandaliwa. Na kwa kuwa udongo unaandaliwa ili tupande, tunataka tupande neno la Mungu katika mkoa wetu wa Arusha. Wanaombe watu wote tulioko mahala hapa leo, sio siku ya burudani, sio siku ya burudani. Leo sio siku ya kuonyesha ubingwa wa matarumbeta, sio siku ya kuonyesha ubingwa wa kutembea kwa hatua kali. Leo ni siku ya kuomba. Natamani sana kila hatua unayoipiga iwe ni hatua ya kutamka neno la ukombozi ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Wazee wetu walifanya kazi kubwa sana. Ni jukumu letu sasa sisi kuhakikisha kwamba Mungu wetu anaonekana kwa uhalisia katika mkoa wetu wa Arusha. Nitakapokuwa pale nitasimama na neno la Hagai ile sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 9, ambalo kwalo tutajifunza namna gani Mungu anataka. Lakini wakati huo viongozi wangu wa dini watatuongoza katika kila hatua ya kumwita Mungu. Umekuja hapa leo na kuamka asubuhi si kwa sababu ya kupoteza muda, sio kwa sababu ya kuonyesha idadi ya watu wengi tulionao. Mungu angalia idadi ya watu wote waliokuja na maelfu na maelfu, sio kigezo. Mungu anaangalia moyo ulio tayari, wenye unyenyekevu, utakaomwita yeye ili aweze kufanya jambo katika mkoa wetu. Na mkoa huu ukibarikiwa, vizazi vyetu vitakuwa vimebarikiwa. Kwa hiyo niwaombe watu wote mlioko hapa, yako mambo mnayoyajua kwenye familia zenu, yako mambo mnayoyajua kwenye utumishi wetu, yako mambo mnayoyajua katika mitaa yetu. Tunataka tuite Mungu ili siku ya tarehe 9 Disemba kama hii mwakani 2025 tuseme hakika tulimwita Bwana naye Bwana akatuitikia. Chukua kama ni sehemu ya kwenye ibada, kama ni mtu wa msikitini, ndio maana tunaye kiongozi wetu baba yetu hapa sio mkoa. Kama ni upande wa mashia tunao, kama ni watu wa sunna tunao, kama ni watu wa KKKT wa maaskofu tunaye, kama ni wa Roman Catholic tunao, kama ni kwa Nabii Mkuu John David tunaye, kote. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba tumekutana hapa kumkabidhi Mungu huu mkoa, na tunataka tuone Mungu akitenda maajabu. Naomba tuwe serious, tumuombe Mungu wetu, tuiponye hali zetu, tuone matunda na baraka ambazo Mungu amezikusudia, si kwenye mkoa wetu, bali hata kwenye familia zetu. Baada ya kusema hayo na imani kabisa, tukitoka hapa katika Golgotha tutasimama, viongozi watatuongoza. Tukitoka hapa tena mpaka mnara wa Mwenge, viongozi watatuongoza. Kinachopasa wewe mwenyewe, mafundisho unayopata msikitini, mafundisho unayopata kanisani, ndio wakati wa kuyaombea sasa hivi. Kama mtu na rozari itumie, kama mtu na takbiri ile takbiri itumie. Kama mtu ulikuwa na mafundisho umeenda Jumapili kanisani, umesikia waraka wa Baba Askofu KKKT hapa ametoa maelekezo, tumia. Neno la Mungu anasema tuzitoe silaha zetu, si ndio?
Inawezekana kuna mambo unaona yanaendelea kwenye familia unashindwa kuelewa. Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, babu zetu walikuwa wanaenda kwenye mizimu, wanapeleka inaitwa nini kitambaa nini, wanapeleka kile kibuyu kile, na kile kibuyu wanaweka pombe mle ndani, alafu wanajihudhurisha maeneo ya mizimu.